Zitakuwa bayana siri.
Bismillahirrahmanirrahim. Karibu katika makala maalum inayotazama mradi unaotekelezwa na BAKWATA Dodoma, mradi utakaogharimu shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Katika kuadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA mkoa wa Dodoma chini ya usimamizi wa Sheikh wa mkoa huo Sheikh Mustafa Rajab Shaban umefanikiwa kutekeleza kwa vitendo mambo mbalimbali ya kimaendeleo yanayowanufaisha Waislamu wa mkoa huo. Kwa sasa BAKWATA mkoa wa Dodoma una mradi mkubwa unaotazamiwa kuleta chachu ya maendeleo ya kinifu kwa Waislamu wa mkoa wa Dodoma, kama anavyoeleza Sheikh wa mkoa huo Alhaji Mustafa Rajab Shaban.
Tumeona sababu ya uwekezaji wa kiwango cha juu katika eneo la msikiti wetu wa Gaddafi mkoani Dodoma kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hapo awali baada ya kujengwa msikiti huu kulikuwa hakuna sababu ya uwekezaji kutokana msikiti ulikuwa chini ya ufadhili wa World Islamic Call Society, chini ya ufadhili wa Jamiyatu Da'wati Al-Islamia Al-Alamia ya nchini Tripoli, Libya, kipindi cha uhai wake almarhum Kanal Qaidul Qiyadati Shaabia Al-Islamia Al-Alamia Muammar al-Gaddafi, kwa sababu kila kitu, uwezeshwaji wote ulikuwa ukitoka nchini Tripoli, Libya, kupitia Jamiyatu Da'wati Al-Islamia Al-Alamia World Islamic Call Society ya nchini Tripoli, Libya. Lakini kama siku zote tunavyozungumza, amani haifai kuichezea. Amani ni kitu ambacho yatupasa kuilinda na kuichunga. Amani yetu ni tunu yetu, kuichunga na kuilinda ni jukumu letu. Baada ya kutoweka amani nchini Tripoli, Libya au nchini Libya na kuuawa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Libya Kanali Muammar Gaddafi, jambo ambalo lilisababisha kuzorota miradi yote ambayo yote ilikuwa ikifadhiliwa na Libya katika mataifa mbalimbali. Lakini nizungumze tu mimi mwenyewe binafsi naizungumza hapa ni mmoja katika zao la ufadhili wa Kanali Muammar al-Gaddafi au Gaddafi, kwenda kusoma kwangu masomo ya ngazi ya juu, elimu ya juu, mpaka kurudi kwangu hapa na kuweza kukiongoza kituo hiki. Kituo hiki cha Gaddafi kilikuwa ni kituo ambacho mahitaji yake yote yanakidhiwa kwa wakati mwafaka. Kuanzia maimamu walikuwa wanalipwa, wafanya usafi wanalipwa, lakini pia vile vile walimu wanaosomesha hapa walikuwa wanalipwa, lakini pia vile vile huduma, uboreshaji, lakini pia vile vile hata ukarabati ulikuwa unasimamiwa na World Islamic Call Society kipindi cha uhai wake kiongozi wa Libya Kanali Muammar al-Gaddafi. Baada ya kufa kwake sasa mambo yakaanza kuyumba, miradi mbalimbali, mataifa mbalimbali ikawa inayumba. Kwa hiyo hapa kwetu ikapelekea sasa yale manufaa tuliyokuwa tukiyapata kutoka huko tukawa hatuna tena. Hivyo basi sababu ikapelekea sasa tubuni mikakati ya kuhakikisha tunatafuta uwekezaji ili kuirejesha huduma ikae katika mahala pake stahiki. Ndipo tukaona tuitumie nafasi ya ardhi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Rahman, wal arda wada'aha lil anam, ardhi imewekwa kwa ajili ya maslah ya viumbe wote wanufaike kupitia ardhi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna matumizi bora ya ardhi, sio bora matumizi.
Kwa hiyo tukaona ardhi tuliokuwa nayo ni kubwa, sehemu ya garden ambapo sio sehemu ya parking kama wanavyosema wengine, oh, itakuwaje sasa parking, msikiti ulikuwa na nafasi au nafasi? Msikiti mpaka sasa hivi bado una nafasi. Tulichukua tu sehemu ya garden tukafanya uwekezaji mkubwa wa mradi uliochukua bilioni 1 na milioni 500 ambao utakuwa ni mradi tuite vunja bei, mradi ambao la mathila lahu, hauna mfano.
Je, manufaa ya mradi huo kwa wanadodoma upoje?
Sema kila kitu, mikataba kati yetu sisi na wawekezaji yote imeandikwa, lakini injinia amesema hapa kwamba kutakapomalizika watakaopangishwa na kupewa fursa ya kuweka bidhaa biashara zao ni wale ambao wataendana na utaratibu mzima wa msikiti na utaratibu mzima wa dini. Hatusemi kwamba Mkristo hawezi kupanga au mtu wa dini nyingine, hapana. Isipokuwa bwana anataka kupanga hapa, hapa kuna 1, 2, 3. Lakini katika masharti hawezi akalazimishwa mpangaji si Muislamu kwamba umepanga msikitini lazima uingie kuswali. Hilo halipo. Atakuwa kama mfanyabiashara kama wengine.
Kwa upande wake, mkandarasi George Mmari anayesimamia ujenzi wa mradi huo hapa anaeleza zaidi kuhusu mradi.
Mimi naitwa Engineer George Mmari, ndo mkandarasi wa project ya Gaddafi. Project yetu ina phase mbili. Kuna phase ya kwanza na phase ya pili. Phase ya kwanza ndo tulioanza nayo, mnayoiona kuanzia kule imekuja mpaka hapo mwisho ilipowaleta na mkaiona. Na kuna phase ya pili ambayo itakuwa ni kule kwenye kile kiwanja ambacho kilichokuwa kitupu. Kwenye huu mradi wetu unabeba frame na maofisi pamoja na mabenki. Kwenye phase 2 kutakuwa kuna sehemu ambazo mabenki wanaweza wakarenti. Phase ya kwanza ni ofisi pamoja na maduka ambayo ndio hayo mlioyaona yameshakuanza tayari, ambayo mradi wetu sisi tunatarajia ndani ya miezi miwili ijayo, maana mwezi wa 3 inatakiwa tu tumeshaukamilisha, ndio itakuwa project yetu imekuwa imefikia mwisho na itakuwa imeshaanza kutumika. Na mradi wetu gharama yake approximately ni 1.5 billion. Ndio mradi wetu unaenda katika style hiyo, kuanzia phase 1 na phase 2. Mradi wetu unaenda hivyo, na mradi ambao unabebwa na msikiti wa Gaddafi. Kwa hiyo ukiangalia client na contractor pamoja na donor, msikiti ndo wamefuatilia na kuweza kumanage mpaka umeweza kufanyika mpaka leo hii tuko hapa kwenye project.
Je, viongozi wa BAKWATA mkoani humo wanauzungumziaje mradi?
Na hii ni mwendelezo wa miaka 55 ya BAKWATA. Je, miaka 55 ya BAKWATA imeleta maendeleo gani kwa Waislamu na imeleta mapinduzi gani kwa Waislamu? Lakini vile vile ni kwamba umma ufahamu yale ambayo yanaendelea katika mkoa wa Dodoma, tofauti na mtu kuja akasema tu kwamba Dodoma bwana hivi, Dodoma hivi. Hapana, tumeamua kufanya hivi katika mwendelezo wa miaka 55 ya BAKWATA kuonesha BAKWATA imefanya nini, na watu wataona. Kwa mfano ule mradi ulioko pale Gaddafi ukimalizika ule, kama jana mlivyosikia kwamba ni kituo ambacho kwa Dodoma kitakuwa number 1, kitakuwa namba 1 katika mkoa wa Dodoma.
Jinsi ambavyo nimeona mradi mzuri na ni mradi ambao upongezwa. Kama alivyosema injinia wetu, mradi tangu umeanza na miezi 4. Kihakika tuna haja kubwa kuwapongeza na kuwaombea Mungu injinia wetu George. Kazi hii imeanza takriban mpaka hivi sasa ni miezi 4. Kwa hiyo wapo kwenye hatua nzuri, na sisi kama viongozi wa BAKWATA ngazi ya wilaya na mkoa, kubwa zaidi ni kupongeza huu mradi, si kuweza huu mradi. Mradi ni mkubwa.
Hata hivyo, katika miaka hii 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA mkoa wa Dodoma wameipa kipaumbele elimu ya dini kwa kufanya maboresho ya majengo kuwa ya kisasa, kama wanavyoeleza wanafunzi wanaosoma katika madrasa ya Darul Maarif iliyopo Gaddafi, Dodoma.
Utofauti uliopo kati ya bweni la mwanzo na utofauti uliopo kati ya bweni la sasa hivi, bweni la sasa hivi tumejengewa vizuri, kwa hiyo tutakuwa tunajifunza vizuri pamoja na kupata elimu katika hali ya usafi. Mwanzo wanafunzi tulikuwa tunalala kwa kubanana sana. Unakuta godoro moja wanafunzi wanalala watatu hadi wanne. Ila kwa sasa hivi ili bweni jipya likizinduliwa watalala wanafunzi mmoja mpaka wawili. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tunashukuru sana kwa kupewa mradi huu wa kujengewa bweni iliyokuwa zuri na kuweza kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa kwa usafi zaidi.
Natoa pongezi kwa uongozi wa Masjidi Gaddafi ukiongozwa na Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, pamoja na wasaidizi wake akiwemo Mwalimu Kimanja, Mwalimu Shabani, akiwemo Mwenyekiti Bashiru, kwa kutujengea mabweni ya kisasa ambayo yana ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo haya mabweni yaliyojengwa ya kisasa tunaweza kusoma kwa utulivu bila shaka, hakuna shida yoyote. Mabweni yamekamilika, ila bado tu kufunguliwa. Kwa hiyo ikifunguliwa tutaishi kwa amani, tutasoma kama wanavyosoma vyuo vingine. Zamani tulikuwa tunaishi mazingira ya tofauti kidogo, lakini kwa sasa hivi yalivyojengwa ya mabweni tutaishi kwa amani, na wanafunzi wenzangu kama mnavyowaona hawa wanafurahi sana kwa ukarabati uliofanyika hapo ukiongozwa na Shehe wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tamshukuru Shehe wa mkoa pamoja na uongozi wake wa chini.
Zamani ilikuwa kwamba msikiti wa Gaddafi kulikuwa hakuna sehemu ya kuoshea maiti. Lakini kwa sasa hivi tunaushukuru uongozi, walikaa na wakajadili na wakajua kwamba kuna umuhimu wa msikiti mkubwa kama huu kuwa na sehemu ya kuoshea maiti. Tunaushukuru sana kwa hilo na tunaupongeza sana na tunaupongeza sana viongozi wetu, lakini bila kumsahau Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, maana yeye ndo anayotoa maelekezo, kuwapa maelekezo viongozi wake wa chini na viongozi wake wa chini wakafuata. Kwa
Naam, hayo ndiyo maendeleo sasa. Karibu Dodoma, karibu kwenye ukarimu kwa Waislamu wa Dodoma. Mimi ni Mikidadi Shabani. Asante.